Mkisha amini na kutubu mpate kubatizwa ndani ya maji yalo mengi, ndugu mbatizwe.
Lukolongwe ni sehemu mahususi kabisa katika mtaa wa Mkata. Kijiji hiki kinapatikana zaidi ya kilomita 70 kutokea Mkata, wastani wa masaa mawili hivi hadi kukifikia ukiwa na chombo cha moto. Injili imefika hapa pia na waliokuwa wamepotea wamepatikana. Wainjilisti na washiriki wamefurahia na kubarikiwa na habari njema ya wokovu iliyowafikia.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya mahubiri haya yanayoendelea ya Impact Family, na tumekuwa na effort hizi ambazo zimekuwa zikiendelea katika majuma haya mawili. Na sisi kama kanda ya Korogwe kwa wainjilisti pamoja na kiongozi wetu Joseph Machota, tumekuwa na effort hizi ambazo zimefanyika katika mitaa mitatu, lakini effort tano. Kwa tuligawanyika kama wainjilisti, na moja ilikuwa pale Korogwe kwa mtaa wa Pastor Julius Mbwambo, na imefanyika kule maeneo ya Mtonga Juu, lakini pia nyingine imekuwa kule katika mtaa wa Hale kwa mchungaji Fungomeli tumekuwa nayo moja, lakini pia nyingine tumekuwa nayo Mkata pale kwa Pastor Siranja Masanja imefanyika moja pale, lakini pia nyingine imefanyika hapa Lukolongwe ambao tulikuwa mimi pamoja mwinjilisti Ibrahim William, lakini pia pamoja na mwenzangu Ibrahim Salamani, lakini pia nyingine imefanyika pale Magole kule Mahanja. Tunamshukuru Mungu sana. Effort hizi zimekuwa za nzuri, zimekuwa nzuri, zimegusa mioyo ya watu. Watu wamebarikiwa katika eneo hili, watu wamebarikiwa, wamepona, wale kuwa na changamoto mbalimbali. Lakini pia tunashukuru Mungu kwa ushirikiano wa wazee wa kanisa pamoja na mchungaji wetu wa mtaa, mchungaji Siranga katika mtaa wa Mkata. Tumetembelea washiriki wengi, tumetembelea karibia kaya 22, lakini pia tumefanikiwa kubatiza watu leo siku ya Ijumaa watu 22. Lakini pia tunashukuru Mungu sana, tumefanikiwa kupata vitabu 51 vyenye thamani ya 408,400. Kwa sisi kwa pamoja tunamshukuru Mungu sana kwa kuona matokeo makubwa yamefanyika. Mungu ametukuzwa katika eneo hili. Kwa effort hizi tumeshuhudia hata waganga tumewaendea, tukapelekea neno la Mungu na wakasema hakika neno la Mungu lina hekima za juu. Wamefurahia sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kutupatia kibali hiki cha kuwa watumishi, kwa kushirikiana pamoja na watumishi wa Mungu hawa, wazee wa kanisa pamoja na viongozi kuingia shambani mwa Bwana. Na sisi kama wainjilisti wa vitabu pamoja na mchungaji na mwinjilisti na kiongozi wetu Joseph Machota tunasema kwa pamoja tutasonga mbele, tutafanya kazi ya Mungu, tutasonga mbele kwa kuliinua jina la Yesu kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu katika kuwafikia watu wa Mungu walioko katika nyakati ngumu, katika kipindi hiki cha mwisho. Pamoja na Yesu tunasema tutaenda zaidi ya kawaida.
Mimi nimekuja kuokoka kuingia Sabato, nilikuwa ni Mroma. Niliumwa mwaka mzima nikiwa chini nimelala, sijielewi, sijitambui. Nikiwa nakuja kuombewa na washirika hawa Sabato. Kwa maombi yao nikaja kupona na mpaka sasa nikabatizwa, nipo Sabato. Kwa hiyo jina la Bwana litukuzwe. Mzee wangu haendi kanisani, lakini tulipookoka alisema niende na watoto wa kike tu. Ila kunapofika siku ya Sabato anasema mimi wa kiume naenda nao shambani, wewe wa kike naenda nao kanisani. Lakini katika wainjilisti hao walipokuja hivi tunavyoongea hivi, walimletea yule mzee maombi, wakahubiri pale neno, mzee mpaka likamwingia. Mpaka siku alinunua kitabu kimoja kinachoitwa Jifunze Pamoja. Alafu siku hiyo niliposema naomba mzee wangu na kijana aje abatizwe, alinikonyeza kwa jicho. Kama wewe nisikuone mtoto anaenda. Lakini Mungu alipofungua njia akasema, ambiwa mwandike na Obadia aje abatizwe. Kijana ndo huyu hapa ndiye aliyebatizwa kwa siku hii ya leo. Namshukuru sana Mungu maana alisema niende na wakike tu kanisani. Leo nashukuru kijana amebatizwa, yupo kwenye nyumba ya Mungu. Mungu azidi kufungua njia. Ninaamini maana hata mzee amesema kwamba bado kidogo hata yeye atabatizwa. Basi tuzidi kumwombea wapendwa, kusudi na yeye aje aungane na kanisa la Sabato. Naombeni wote wamfuate Mungu kupitia njia ya ukweli ambayo ni njia ya